Huku shule zikisalia mahame, donda ndugu la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi lazidi kuwapa kiwewe wazazi na hata baadhi ya washikadau nchini. Na katika jitihada za kukabiliana na hali hii, kila kukicha hatua mwafaka zazidi kuchukuliwa. Hatua hivi karibuni ikitibuliwa na kundi la maendeleo kwa wanawake kaunti ya Murang'a wanaotaka bunge la kitaifa kupitisha sheria itakayowachukulia hatua wanaotoza huduma za upangaji uzazi kwa wasichana hawa wadogo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Lucy Nyambura, wakitoa sodo kwa wasichana Maragua, wametaja kuwa hatua hiyo itapunguza visa vya mimba za mapema na hata kuwaepusha na athari za upangaji uzazi katika siku zijazo.
Hawa ni watoto bado. Ina maana kuwa kama utawapatia contraceptive una encourage hii mambo ya ngono katika utoto. Na tunasema kama wazazi na kama wamama wa maendeleo hilo tumekataa, sababu hata wakipanga uzazi hiyo dawa haizuii AIDS, hiyo dawa haizuii utukutu.
Mabunge letu ile huko juu liunde sheria kusema ukipatikana ukiuza madawa hii kwa watoto hakuna kupewa board, fungwa maisha, uwe kielelezo kwa watu wale wengine.
Ongezeko la mimba za mapema hata hivyo imechangiwa pakubwa pia na umaskini na hata mizozo ya kinyumbani, kwani wasichana hao hulazimika kutafuta amani na fedha za kukidhi mahitaji yao kutoka kwa wanaume wanaowadhulumu. Hatua ya kukabiliana na kero la mimba za mapema zinafikiana na uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta alipendekezea kukamatwa kwa wamiliki wa kliniki na hospitali zinazotoa huduma za upangaji uzazi kwa wasichana wachanga.